Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hamisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sele.
Ya siku ya leo tuko na terme au tuseme niko na terme nasema unatafuta nini, na tunarekodi hivi usiku kwa sababu mchana tuko tunakosa muda, muda kwa kosekana sana. Kwa hiyo ili kumweza shetani hata majira ya usiku pia inawezekana kutangaza injili ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ya so kwa siku kama na leo, kama nilivyosema, ni kwamba tutaongelea kitu kinachosema unatafuta nini, na tutasoma katika kitabu cha Mathayo 2 mstari wa pili. Mathayo 2 mstari wa pili. So tutasoma hapa, nasema kwamba yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? And then kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya hapa ni Herode anamuulizia Yesu yuko wapi, na kama jinsi tulivyosema terme yetu ni kwamba unatafuta nini? So katika dunia hii kuna kwa vitu vingi ambavyo watu wengi wao wanatafuta. Wengine wanatafuta magari, wengine wanatafuta manyumba. Kakaangu hapa sijui unatafuta kanini?
Gari.
Gari kama jinsi nilivyosema, magari. Wengine wanatafuta wachumba, wengine wanatafuta kuolewa. Yani ni vitu vingi sana ambavyo watu wanatafuta, na watu wanatafutaga hivyo vitu kwa sababu hiyo moja tu, ili kwamba wapate kuwa na nini? Kuwa na amani. Sasa kitu ambacho naweza nikashauri hapa ni kwamba Mungu ametengeneza moyo wa mwanadamu kana kwamba ni Mungu tu peke yake ambaye it's okay. Ni Mungu tu peke yake ambaye anaweza akakufanya wewe uwe na amani, au yani ni yeye tu peke yake ambaye anaweza akakamilisha ile amani ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa sisi tunatafuta vitu ambavyo pengine like tunafikiria kwamba like naweza nikatafuta nikuwe na huyu, naweza nikatafuta nikuwe na hiki kitu fulani. Tunatafuta vitu vya dunia ili kwamba tukamilishe ile amani ya moyoni, lakini tunasahau kwamba kuna kale ka kitu ambako Mungu aliwekaga mroho ya kila mtu kwamba yani ako ka kitu hapo, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaingia hapo ili kwamba ka replace hiyo presence ya Mungu. Amena.
Amen.
Ya ni kama hivyo. So unakuta tena wanaume anakuwa kunatafuta vitu, anatafuta anatafuta, lakini bado amani yake haijakamilika. Hata kwa wanawake pia anatafuta vya kutafuta, labda anaweza kajiingiza, anatafuta marafiki wengi, labda anaweza katafuta jiingize vya kujipodoa, atafute tu ka kitu tu ili kwamba ile amani ifanye nini, ikamilike. Na kamwe kitu cha dunia hakiwezi kikakamilisha amani iliyomo ndani yako. Inasemekana hapa kwamba nani, Herode alikuwa ni mfalme, yani alikuwa anapungukiwa na nini? Hakuna chochote kile ambacho Herode alikuwa anapungukiwa nacho. Tukisema kama ni mali alikuwa nazo, kama ni marafiki alikuwa nao, kama ni utajiri, kama ni waboi, yani yeye hakuna kitu kenye alikuwa anapungukiwa nacho. Lakini sasa na hivyo vyote alikuwa navyo, lakini bado tu mroho yake hamuna nini? Hamuna amani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hapo nakwenda kutufundisha kwamba yani unaweza ukawa na kila kitu duniani, lakini ukimkosa huyu Yesu huyu, lazima utakuwa kila kitu hakijakamilika kwako. Na ndio kwa maana hata Herode alikuwa kule anakosa hiyo amani hadi tu amtafute tafuta Yesu. Yesu ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa kweli alikuwa anamtafuta Herode kwa nia mbaya, lakini hapa tunaweza tukajifunza lingine somo kwamba tukiangalia kwa undani zaidi ni huyu mtu alikuwa anakosa raha moyo wake kwa sababu ako na kila kitu lakini hana Yesu. Kwa hiyo tutasoma katika kitabu cha Ayubu 22, 22 venteye, 22 21. Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Amen.
Amen.
Ya Kumjua sana Mungu ndipo mtu atakapokwenda kuwa na amani. Tukasema kwamba terme yetu ya leo ni unatafuta nini? Unaweza ukapata kila kitu, lakini usipomjua Mungu hauwezi ukawa na amani iliyotimilifu ama amani iliyokamilifu. Na mambo yako yote yawezekana unaweza ukaona uko unayafanya, lakini bado tu kutakuwa kale ka spirit, kale karoka kusema bado hapa bado. So ili kwamba tupatikane na amani iliyo kamilifu ama amani iliyokomaa kabisa, ni lazima tumjue nani Mungu. Tumjue kwanza nani Mungu. Yani tafuta kila kitu duniani, lakini usikosi Yesu, kwa sababu unaweza ukapata vyote, ukikosa Yesu hautakuwa na amani iliyo kamili. Na unaweza ukampata Yesu ukakosa vyote, bado ukakuwa tu na amani. Kwa hiyo Yesu ni kana kwamba hata ukikosa vyovyote, lakini ukikuwa naye inakuwa ni benefit kwako. Amen.
Amen.
Ndiyo, ndio neno letu la leo. Hatutakuwa warefu, naona giza linaanza kuingia zaidi sana. Kwa leo tunaishia hapa, na kama nilivyosema tena, kwa majina yangu naitwa ni Amisa na
Jina langu naitwa Sele.
Na Bwana alibariki neno lake. Kwa heri.